Tumepata pointi 3. Nadhani mpira umeonekana. Kagera Sugar wamejitahidi, wamecheza mpira, wamejitahidi kucheza mpira, lakini bahati ilikuwa sio yao. Waendelee kujipapatua hivyo hivyo kwa sababu ligi bado haijaisha. Na sisi tunasema do or die sasa hivi. Mechi yoyote inayokuja mbele yetu sisi ni kwetu ni finali.
Leo mmecheza mpira mzuri, tumeona kwa upande wa Simba mmepoteza nafasi mbili kabisa za wazi. Nadhani shida itakuwa nini hasa?
Unajua maforward wenyewe walikuwa hawako makini, tulikuwa tunashinda zaidi ya goli 4. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ushindi tulioupata. Mechi imeisha, tusubiri mechi ya FA ijayo, tunacheza na Pamba. Tukimaliza na Pamba tunarudi tena kwenye ligi, tunaendelea na yetu. Niliwaambia tukutane mwisho wa msimu, kila mtu ashinde mechi zake. Tuangalie mwisho wa msimu inakueje. Kuna watu watapata shida, kuna watu watakutana na pumzi ya moto.
Pumzi ya moto unazungumzia kina nani hasa?
Mimi nasema kuna sawa, kuna watu watakutana na pumzi ya moto baada ya mwisho wa msimu, kwa sababu ligi bado tuna mechi kama 7 hivi.
Tayari kuna baadhi umeshamalizana nao.
Ni pointi nyingi sana. Mechi pointi 21 sio za kitoto, zinaweza zikakufanya Mbeya City akawa bingwa wa nchi.
Kwenye mechi 7 zilizosalia, unadhani nani ni mpinzani mgumu ambaye mtaenda kukutana naye?
Sisi Simba kila mechi ngumu, hata ukicheza leo na Gwambina anatamani kuifunga Simba. Unajua unapotaka kuifunga klabu kubwa lazima upambane. Simba ni klabu kubwa Afrika. Kwa hiyo kila mtu anataka kuifunga klabu kubwa.
Ushindi wa leo ni salamu kwa nani?
Kwa Pamba, kwa sababu tunakwenda FA. Alafu tukitoka hapo tutakuja kukutana na wanalambalamba. Kilichowakuta Mbeya kitawakuta kwao pale nyumbani.
Mwakitalima, ukitazama Simba mnavyoshangilia ni kama vile mpo kileleni na ubingwa umeisha tangaza. Kunani?
Sisi kushangilia ndio zetu. Unajua tunawafundisha watu kushangilia mpira. Watu hawajui kushangilia mpira. Ndio maana hata sisi timu ikifungwa tunaendelea kushangilia, iwe jua iwe mvua. Tunawafundisha watu jinsi ya kushangilia mpira. Tunashangilia mpira kama Ulaya, kwa sababu sisi tumejifunza kuwa kama Ulaya.
Uliomba mashabiki wa Simba wasikate tamaa na wajitokeze uwanjani, lakini tumeona pia leo kama idadi sio kubwa sana. Unadhani
Hakuna shida, watakuja tu uwanjani mashabiki wa Simba, hawana shida. Tuliopo ndio wenye Simba yetu. Tutaendelea kuisupport Simba mpaka mwisho wa msimu. Tuonane mwisho wa msimu.
Baada ya kutolewa Hamisi Kiiza Diego, mlionekana kushangilia sana.